Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu jipya ambalo tumelianza. Hichi ni kipindi cha pili, na tumeshazungumza mambo mazuri kabisa kipindi kilichopita. Kumbuka nilikuonyesha jinsi ambavyo wewe unavyoingia katika maombi, kwamba unaye washirika wawili katika maombi yako. Unaye Kristo ambaye yuko mkono wa kuume wa Baba kule mbinguni, na unaye Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako hapa duniani, na wote hao wawili wanashirikiana na wewe katika hilo ambalo unaliombea. Na nikakwambia kwamba swala la kushindwa halipo kabisa. Leo nataka tupige hatua zaidi, ni kuonyeshe jinsi ambavyo namna gani tunatakiwa kuomba ama kwenda mbele za Mungu, na tuwe na mtazamo namna gani. Mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kumbuka somo letu ni nafasi ya matoleo katika maombi, na nilikuambia tutajikita zaidi kuangalia maombi kabla ya kuanza kuangalia eneo la matoleo. Baada ya kusema hayo, nikukumbushe tu kabla ya kuendelea kwamba kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video, tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe. Utakapoangalia video yoyote usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, basi yanapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia usiache kushare baada ya kusikiliza. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeshiriki katika kusambaza injili ya Kristo iweze kufikia watu wengi zaidi. Kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante kwa kuhamasisha wengine na waweze kusikiliza, na zaidi ya yote ni kushukuru kwa vile ambao umekuwa ukifundisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo yako tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Mafundisho ya Kristo yamejikita katika Kristo na kile ambacho Kristo amekifanya kupitia kazi ya msalaba. Na kwa maana hiyo, kama wewe umelelewa katika kupitia mafundisho ya Musa, Torati ya Musa, mafundisho hayo utaona yanakinzana na kile ambacho nakijua na kukiamini. Kumbuka siku zote kwenye Biblia, hasa katika Agano Jipya, kumekuwa kuna msigano ama kuna tension kati ya mafundisho ya Musa na mafundisho ya Yesu Kristo. Wanafunzi wa Musa, kwa maana Mafarisayo, Masadukayo na waandishi wa sheria, siku zote walikuwa wakimpinga Kristo. Kwa hiyo kama na wewe umelelewa na wanafunzi wa Musa, basi ama wafuasi wa Musa, ukisikia mafundisho yatakupa shida. Kwa hiyo nakuomba nipe siku tatu mfululizo za kusikiliza. Nipe siku tatu mfululizo. Baada ya siku tatu kama akili yako imeshindwa kuconnect, basi ruksa, kataa, tangazia na watu kabisa kwamba haya mafundisho hayafai. Lakini nipe siku tatu mfululizo, na uhakika utakuwa umeona kile ambacho na sisi tunakiona. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Kumbuka tu unapofanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, fanya maombi ukisimamia mstari wa Efeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23, wa Efeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23, na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo jema kabisa. Pia usisahau kumwomba Baba kwa kupitia Roho Mtakatifu avute watu na kupeleka watu, awasababishe wakutane na vipindi vya Neema na Kweli katika platforms mbalimbali, iwe ni katika redio ama iwe katika mitandao ya kijamii. Hali kadhalika pia usisahau kumshukuru Baba kwa ajili ya malaika ambao wanashirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba watu wanakutana na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kila mwezi kwa sadaka yako ya upendo unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Tunasema asante sana kwa ajili ya kujitoa kwako, asante kwa ajili ya kudhihirisha upendo wako kwa Kristo na kwa wanadamu wengine. Hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu.
Twende moja kwa moja kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 5 na tutasoma mstari wa 13 hadi wa 15. Kumbuka somo linaitwa nafasi ya matoleo katika maombi. Na nimekuja na somo hili ni Roho mwenyewe alinipa siku ya Jumapili nikiwa katika maombi, na hoja nyuma yake ama msukumo nyuma yake ni kwa sababu kumekuwa kuna abuse, kumekuwa kuna matumizi mabaya ya haswa matoleo inapokuja kwenye swala zima la maombi. Kuna namna ambavyo watu wamekuwa wanachezewa, wanakuwa manipulated, na wanasababishwa, wanatoa matoleo ambayo hayana kichwa wala mguu wala hayana tija. Na kwa maana wamefika mahali kama wameaminishwa sasa huyu Mungu anakula rushwa, kwamba ukimtolea hela basi atakufanyia 1 2 3 4. Na mtazamo huo sio sahihi. Mtazamo huo sio sahihi. Kumbuka, kinachomata kilicho kizito na cha msingi siku zote katika edha kutoa ama katika kufanya maombi ni kile kilichoko katika moyo wako, ile motive, kile ambacho kinakuchochea kufanya namna hiyo. Je, motive yako, kile kichocheo kilichoko ndani mwako ni kiko sahihi, kimejikita katika upendo ama kimejikita katika kitu kingine? Kwa hiyo ndo maana tukaja na somo hili ili kueleweshana. Ili nini? Ili usiendelee kutoa matoleo ya hasara, lakini pia usiendelee kuwa na maombi ya hasara. Tuko sawa sawa? Ili tuweze kuweka msingi sawa sawa. Na nikakutia moyo, nikakwambia pia mafundisho haya ni ya muhimu sana kwa sababu watu wengi sana wana struggle katika eneo hili. Nikasema kwamba tutakapokuwa tukizungumzia habari ya maombi tutajikita zaidi kuangalia katika swala zima la upatikanaji wa mahitaji yetu ya kila siku. Mahitaji yetu ya kila siku. Hilo ni jambo la muhimu sana. Baada ya kusema hayo basi nisome mstari wa waraka kwanza Yohana 5:13 hadi 15. Anasema nimewaandikia, huyu ni mtume Yohana, anasema nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na jana nilikwambia kama unaamini jina la Yesu Kristo, wewe unao uzima wa milele. Uzima wa milele haupati baada ya kulazwa kwenye sanduku. Uzima wa milele unaupata ukiwa hai na miguu yako inadunda katika barabara, ukiwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo uzima wa milele unao. Mstari wa 14 anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tunapoomba chochote, tunajua kwamba tumetimiziwa zile haja tulizomuomba. Sasa hii anavyosema kwamba tukiomba kitu sawa na mapenzi yake atusikia, hilo neno atusikia nitakuja kulirudia kwa sababu ni lugha, sio kwamba anakusikia kwa maana masikio yake yamefunguka. Ni lugha ya kimahakama, ni lugha ya kisheria, it's a judiciary language, ni lugha ya kisheria. Kwa hiyo tutakuja kurudi hapo, tuiache hapo kwanza. Lakini nataka tukiangalia kile ambacho tumekiangalia jana. Anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake. Na nikawa nimekueleza kwamba kuomba sawa sawa na mapenzi yake hazungumzii kwamba kile kitu unachokiomba kama ni mapenzi ya Mungu ama sio mapenzi ya Mungu. Anapozungumzia sawa sawa na mapenzi yake, anazungumzia utaratibu ambao ameuweka, ambao tukiufuata huo utaratibu tuna uhakika wa kuwa na matokeo kila mara. Tuko sawa sawa? Na nikakwambia utaratibu huo basi ni kuomba kupitia jina la Yesu. Kwa hiyo nataka moja kwa moja twende kwenye Yohana 16. Yohana 16 tulikuwa mstari wa 23, alafu tukaenda tukaangalia mambo kadha wa kadha. Yohana 16:23 anasema tena, huu ni Bwana Yesu anaongea na mitume, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Na nikakwambia anaposema siku ile alikuwa anazungumzia baada ya yeye kufa, kufufuka, kupaa na kuketi mkono wa kuume wa Mungu kama mwombezi wetu. Iko nadhani iko sawa sawa hiyo. Sasa sikiliza, anasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Mambo machache nataka kuturekebisha hapa rafiki. Jambo la kwanza, mstari wa 23 anasema hata tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Hiyo hamtaniuliza neno lolote tafsiri yake ni mbovu. Tafsiri yake haifai, kwa sababu ukisoma mstari wa 23 na wa 24 utaona contextually kwamba Yesu anazungumzia habari ya maombi. Utaona maudhui ama hoja ambayo Bwana Yesu anazungumzia hapa ni hoja ya maombi. Hazungumzii hoja ya kuuliza maswali. Hayuko darasani hapa. Kwa hiyo huwezi ukasema tena siku ile hamtaniuliza. Ilitakiwa iwe hivi, tena siku ile hamtaniomba neno lolote. Tena siku ile hamtaniomba neno lolote. Kwa nini? Anasema amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Ndio maana nikakwambia kwamba kule kwenye waraka wa kwanza Yohana 5:14-15 alikuwa anazungumzia utaratibu wa kufuata wakati unaomba. Kwa hiyo anasema ukifuata utaratibu huu wa kuomba kupitia jina la Yesu, Baba atasikia. Sasa twende nikakusomea kwenye Biblia Habari Njema mstari wa 23 na 24. Anasema hivi, haleluya. Anasema hivi, siku hiyo hamtaniomba chochote. Naona Biblia Habari Njema amepatia. Siku hiyo hamtaniomba chochote. Kweli nawaambieni, chochote mtakachomuomba Baba kwa jina langu atawapeni. Mpaka sasa hamjaomba chochote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu itimilike. Sasa kuna vitu kadhaa vya kuvizungumza hapa rafiki. Anasema siku hiyo tumeshaelezea, hamtaniomba chochote. Kwa hiyo anasema kwamba Bwana Yesu anasema kwamba hamtaniomba mimi chochote, na nitakuelezea kwa nini. Anasema kweli nawaambieni, chochote mtakachomuomba Baba kwa jina langu atawapeni. Chochote. Can you imagine? Nataka upige picha hii rafiki. Yaani uone jinsi ambavyo Bwana Yesu anajiamini na jinsi ambavyo anamwamini baba yake. Anasema chochote. Unajua maana ya chochote? Chochote. Si, aliweka chochote kwa sababu wakati huo Bwana Yesu anazungumza haya. Ngoja nikwambie, magari yalikuwa hamna, ndege ilikuwa hamna, vigae vilikuwa havipo, tiles ndani ya nyumba zilikuwa hazipo, sijui kama unanielewa, suruali zipo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa, simu za mkononi zilikuwa hazipo, pikipiki zilikuwa hazipo. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana akaweka chochote akijua kwamba tunavyokwenda huko mbele kuna vitu vingi vipya vitagunduliwa, na kwa maana hivyo vitu vinaweza kuingia katika kundi la chochote. Kwa hiyo anasema siku hiyo hamtaniomba chochote. Kwa hiyo turekebishe jambo lingine fupi hapa. Bwana Yesu anasema baada ya mimi kufa, kufufuka, kupaa na kwenda mkono wa kuume wa Mungu, hamtaniomba chochote. Kwa nini? Kwa sababu alivyokuwepo hapa duniani mitume walikuwa wanamuomba kila kitu. Kwa mfano, ukisoma kwenye Marko mlango wa 4, no. Ya ile of course mlango wa 4 tena, ukianza mstari wa 35 unaja kwenda, lakini unaweza kusoma kwa wakati wako. Bwana Yesu amelala kwenye boti. Boti ikaanza kupigwa na dhoruba, mawimbi yakaanza kupiga, maji yakaanza kuingia kwenye boti. Mitume wakaenda wakamwamsha, akasema Bwana, haujali kwamba tunaangamia? Kwa lugha nyingine walienda wakamwomba msaada, Bwana Yesu akaamka akatuliza kiburi cha bahari. Wakati mwingine katika Mathayo 14, Petro anakuja amemwambia Bwana, okay. Wako kina Petro wako kwenye boti, alafu mawimbi yamepiga, dhoruba imepiga, Bwana Yesu akaja anatembea juu ya maji. Petro akasema, Bwana Yesu akamwambia ni mimi, msiogope. Petro akasema kama ni wewe niamuru nije natembea juu ya maji. Bwana Yesu akasema njoo. Petro akatoka akaanza kutembea juu ya maji. Alipoanza kuzama akasema Bwana niokoe. Bwana Yesu akamwokoa. Kwa hiyo anasema sasa sikiliza, mimi naondoka na kwenda zangu kwa Baba, na nikienda kwa Baba hamtaniomba tena mimi kitu chochote. Kwa lugha nyingine, kuanzia wakati huo mtakuwa mnamuomba Baba straight, na mtamuomba Baba kwa jina langu. Ndio maana anasema siku hiyo hamtaniomba chochote. Sasa kuna watu wanamuombaga Yesu katika jina la Yesu. Sorry, nacheka kidogo lakini nisamee. Anasema Yesu ninakuomba katika jina la Yesu. Ha! Unasema nikisema hivyo mwingine anasema lakini sasa mwalimu ngoja ngoja. Mbona kwenye Yohana 14 alisema hivyo mkiniomba? Twende kwenye nani? Twende Yohana 14 mstari wa 13. Anasema hivi. Ngoja, no. Mstari wa 13 anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Sasa hii mkiomba tafsiri sio sahihi. Hili neno ambalo limetafsiriwa mkiomba pia ingeweza ikawa mkiagiza, pia ingeweza ikawa mkitaka, yani demand. Kwa mfano alichokuwa anakizungumza hapa, kumbuka mstari wa 12 ametoka kuzungumzia, anasema amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sasa twende taratibu. Nitoe neno mkiomba, alafu tuweke neno mkiagiza, alafu ndani nitakupa mfano utaona. Anasema hivi mstari wa 12, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiagiza lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiagiza neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Ngoja nikupe mfano wa hichi, wa utekelezaji wa ile ambalo, kumbuka anasema kazi nizifanyazo mimi ninyi mtazifanya. Yesu alikuwa anafungua vipofu, macho ya vipofu, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, mabubu wanazungumza, wakoma wanatakaswa, wafu wanafufuliwa. Kwa hiyo twende tukaone jinsi ambavyo wakina Petro walimuelewa na wakatumia hii ahadi aliyozungumza Bwana Yesu hapa, ambapo utapata ushahidi kwamba hakuwa anazungumzia sisi kumuomba Yesu katika jina lake. Alikuwa anazungumzia sisi kutoa agizo katika jina lake. Twende kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango ule wa 3. Petro na Yohana wanakwenda hekaluni na wakakutana na kiwete amekaa ombaomba, yuko nje ya hekalu akisubiri kupewa sadaka. Nianze mstari wa 3. Anasema mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni aliomba apewe sadaka. 4. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. 5. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Angalia hii. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Hilo ni agizo. Umeona hiyo kitu rafiki? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. 7. Akamshika mkono wa kulia akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Kwa hiyo Petro anatumia jina la Yesu kutoa agizo kwa huyu kiwete kwamba simama uende. Akamshika mkono jamaa, miguu ikakunjuka. Sasa angalia maelezo ya Petro katika ule mstari, kwa sababu ya kuokoa muda, tena mstari wa 16 moja kwa moja. Petro anasema hivi: na kwa imani katika jina lake, yani jina la Yesu, na kwa imani katika jina la Yesu, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye, yani Yesu, imempatia huyu mzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Kwa hiyo alipokuwa anasema kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, actually tafsiri sahihi itakuwa kwamba mkiagiza neno lolote. Ndio maana unaweza ukasema pepo toka katika jina la Yesu Kristo, ama kansa toka katika jina la Yesu Kristo, ama ukasema umasikini toka katika maisha. Si unaagiza kwa jina la Yesu. Na Bwana Yesu anasema utakapotoa agizo kupitia jina langu, mimi mwenyewe nitakuja kulifanya hilo jambo ili Baba aweze kutukuzwa ndani ya Mwana. Ndio maana kule anasema hamtaniomba. Kwa hiyo hatumuombi Yesu, tunamuomba Baba. Yesu tunaweza tukamshukuru, tunaweza tukamsifu, tunaweza tukamwambia tunampenda, lakini inapofika kwenye pia wakati tunahudumu aidha kwa wagonjwa, kwa watu wenye mapepo, ama kwenye mambo ambayo hatuyataki katika maisha yetu tunataka yaondoke, ama mambo ambayo tunataka yaje, tunatoa agizo katika jina la Yesu. Na tukitoa agizo katika jina la Yesu, yeye mwenyewe anakuja kufanya. Baada ya kutoa ufafanuzi huo kwamba hatumuombi Yesu, haswa Yesu katika jina lake, turudi sasa kwenye Yohana 16 mstari wa 23 na 24. Alafu nitasoma kwenye Biblia habari njema tena, alafu tuweze kuchanja mbuga. Najua vitu ni vingi, lakini utanisamehe rafiki. Kumbuka siri ni kusikiliza tena na tena na tena. Anasema hivi: siku hiyo hamtaniomba chochote. Tumeshaelezea hiyo. Kweli nawaambieni, chochote mtakachomuomba Baba kwa jina langu atawapeni. Chochote mtakachomuomba Baba kwa jina langu atawapeni. Mpaka sasa hamjaomba chochote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe imekamilika. Sasa sikiliza kitu hichi. Anasema mkimuomba Baba kwa jina langu atawapeni. Sikiliza, hii ni sentensi ya Bwana Yesu. Mimi sijui kama unanielewa rafiki anachokizungumza Bwana Yesu. Anasema mkimuomba Baba chochote kwa jina langu atawapeni. Kwa lugha nyingine anasema kwamba mimi, kuna mambo mawili nataka tuyazungumze hapa. Jambo la kwanza, Bwana Yesu anasema kwamba kwa sababu ya heshima nilionayo mbele za Baba, kwa sababu ya CV nzito, kwa sababu ya wasifu mzito nilionao mbele za Baba, kwa sababu ya uhusiano wangu mimi nilionao na Baba, maana yake ni kwamba ukienda ukatumia jina langu, Baba lazima akupe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, anazungumzia kwamba ametupa jina lake, na kwa maana hiyo ametupa kitu kinaitwa, wanasheria wanafahamu, power of attorney. Maana yake ni kwamba ametupa mamlaka ya kisheria ya kutumia jina lake kwa niaba yake, na kwa maana hiyo tutakapotumia jina hilo, chochote tutakachoagiza kitahesabika kana kwamba ni yeye ndo ameagiza. Kwa hiyo chochote tutakachokiomba kwa jina lake itahesabika kwamba ni yeye ndiye ameomba. Kwa hiyo mambo mawili hapo. Anaposema tutumie jina lake kwamba Baba atatupatia, ni kwa sababu ya hayo mambo mawili. Moja, hapa nikaweza kuzungumza matatu.
Tuweke hivi. Jambo la kwanza lilo nilokueleza kwamba kwa sababu ya uhusiano wake na Baba, kwa sababu ya heshima yake mbele za Baba, kwa sababu ya CV yake na Baba, anasema mtajibiwa. Mbili, anasema kwamba ametupa power of attorney, kwamba ametupa mamlaka ya kisheria ama nguvu ya kisheria ya kutumia jina lake, na kwamba tunapotumia jina lake inahesabika kana kwamba ni yeye mwenyewe ndiye ameomba ama ameagiza hicho kitu. Na jambo la tatu ni kwa sababu jina lake, tunapotumia jina lake maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunatambua sio tu jinsi vile Yesu Kristo alivyo, lakini pia kile ambacho amekifanya. Kwa lugha nyingine tunaleta kazini matunda yote ya kufa, kufufuka kwake, kupaa kwake na kuketi kwake mkono wa kuume wa Baba. Kwa hiyo ni mambo matatu kwa mpigo. Mambo matatu kwa mpigo. Kwa hiyo unapotumia jina la Yesu, hajasema utumie CV yako wewe, hajasema utumie jina lako wewe. Na kwa maana hiyo utakapokwenda mbele za Baba, Mungu atakusikiliza kwa msingi wa kumwangalia Kristo. Atakujibu kwa kuwa Kristo, kwa sababu ya Kristo, kwa sababu umetumia jina lake. Kwa hiyo anavyokujibu, anakujibu kana kwamba ni Yesu mwenyewe angekuwa amekuja mbele zake. Sasa niweke angalizo hapa. Niweke angalizo hapa. Bwana Yesu alivyosema hivyo haina maana kwamba sasa Baba anatuchukia ama Mungu anatuchukia ama Mungu hatukubali. Maana kuna wengine wanapata huo mtazamo, na hata mafundisho saa nyingine watumishi tunavyofundisha tunajengea watu dhana hii potofu kana kwamba Mungu ana hasira, hawezi akatusikiliza mpaka tu tutumie jina la Yesu, kwamba hafurahishwi, lakini kwa sababu sasa jina la Yesu basi inabidi ati. No, no, no. Sikiliza, inaendelea story hii. Twende ule mstari wa 25, Yohana 16:25. Anasema hivi, hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa inakuja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile, anarudia tena sentensi, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kuhusiana na hicho kitu. Anasema wewe omba. Sawa? Unasema mbona kama inapingana kile nilichokizungumza jana? No, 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 haipingani. Haipingani. Kule anasema kwamba Yesu yuko daima kukuombea. Either wewe umeomba hujaomba, kuna mambo ambayo anakuombea na ni mambo ambayo yanahusiana na wokovu, tulivyosema kwenye Waebrania 7. Na hapa tunazungumzia vitu ambavyo unavihitaji kutoka kwa Baba. Kwa hiyo anasema siwaambii kwamba nitawaombea. Kwa hiyo anasema wewe usipoenda ukaomba, yeye hawezi kuomba kwa niaba yako. Kwa lugha nyingine, hawezi akaona una shida alafu akaingia akaanza kuomba, sasa Baba huyu ana shida ya ada ya mtoto, kwa hiyo naomba sasa Baba umlipie. Lazima wewe uombe. Unapoomba, yeye kama kuhani wako mkuu sasa anasimama na wewe katika hilo ombi. Kwa hiyo lazima wewe upeleke request, yeye apeleke request kwa niaba yako. Tuko sawa sawa? Sasa angalia mstari wa 26, anasema na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Kwa hiyo anasema pia kumbuka, unapoenda ukitumia jina la Yesu, mbali ya zile sababu tatu nilizokupa kwa nini Mungu atakujibu, lakini pia sababu ya nne ni kwa sababu Mungu anakupenda. Kwa hiyo jina la Yesu maana yake ni utajibiwa kwa sababu ya uhusiano Mungu alionao na Yesu, lakini pia utajibiwa kwa sababu umepewa nguvu ya kisheria, mamlaka ya kisheria kutumia jina la Yesu, lakini pia utajibiwa kwa sawasawa na kile ambacho amekifanya kupitia kazi yake kamilifu ya msalaba. Na jambo la nne, utajibiwa kwa sababu Baba anakupenda, Mungu anakupenda. Kwa hiyo Mungu anasubiria maombi yako. Hivi tunavyozungumza sasa hivi mimi na wewe, Mungu anasubiri maombi yako. Mungu anasubiri upeleke hiyo haja yako, lakini uipeleke kupitia jina la Yesu. Umuombe kupitia jina. Sasa hivi tunavyozungumza, yani sasa hivi, yani kipindi kinavyoisha namna hii, somo linavyoisha namna hii, jua Mungu amekaa anasubiri upeleke request yako, upeleke ombi lako. Yani anasubiri kwa shauku, anasubiri kwa hamu hujawahi kuona. Kwa hiyo yani unanielewa rafiki? Yani anasubiria. Yani usilaze damu, yani anasubiria. Yani sasa hivi anasubiria. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa unasema rafiki, mimi nawezaje kumuita Mungu Baba? Kwa kuzaliwa mara ya pili. Unasema nazaliwaje mara ya pili? Kwa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, ninakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie tujue mahali ulipo. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kutunza mpaka siku ile kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mpaka hapa tumefika mwisho, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.